Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, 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 watu wa Mungu, wateule wa Bwana. Wasionijua kwa majina yangu, yawezekana ndo mara ya kwanza kuingia YouTube na unakutana mahubiri kama haya, basi ninakusina kukuomba subscribe pale, kisha share, usicomment maneno ya upuuzi, ya majaribio. Mimi siko kwenye kucheza mpira, wala siko katika kujiuza, wala siko kwa ajili ya kuonesha biashara. Niko kwa ajili ya kukuletea neno la uzima. Siko hapa kwa ajili ya kukuongoza uende motoni. Niko kwa ajili ya kusema na wewe, kwa maana Mungu asema na mimi ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi watu wa Mungu, tunaenda kuomba, tuombe kwa ajili ya neno. Mtakatifu, mtakatifu Mungu uliye juu, ketie mahali pa juu palipoinuka, ni wewe Mungu unayestahili sifa na utukufu. Tunasema asante sana dakika kama hii Bwana, tunakwenda kula chakula cha rohoni ambacho kitajenga mioyo zetu. Tuepushe na ila za mwovu shetani, vifungo vya mbali mbali, kila vifungo vilegee kwa jina la Yesu Kristo. Zaidi ya yote Bwana, ninakusina kukuomba, mimi ni mtumwa Baba na ni mtumwa nisiyekuwa na faida, bali Bwana Yesu niongoze, kwa maana mimi ni chombo tu. Unitumie Baba, nipeleke injili kila mahali, gusa roho za watoto wako, watumie watoto wako, wabariki watoto wako Baba. Toa roho ya kiburi, ya hasira, ya majivuno, ya masengenyo, ya chuki, ya ubinafsi, bali wafanye kuwa watoto wako wanaopenda kazi yako, wanapenda kucomment, wanapenda kazi yako Baba, wanapenda kushare, wanapenda kusambaza neno la Mungu, washirikiane pamoja na mimi. Zaidi ya yote wabariki wote ambao wanashirikiana na mimi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, wanaofanya kazi na mimi Baba. Asante kwa kuwa wewe ni Mungu, ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Kichwa cha somo kinasema mimi ni mtu niliyeona mateso. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unaandika hapo, andika. Mimi ni mtu niliyeona mateso. Wakati ule hatujaokolewa kuwa kwenye shida sana. Kuna nyimbo moja huwaga inanifurahisha sana. Wanaimba, kama siyo wewe ningelikuwa wapi mimi? Kama siyo wewe ningelikuwa wapi mimi? Umejawa na rehema, na rehema tele. Umejawa na rehema, na rehema tele. Kama sio wewe Bwana. Sasa kuna watu wanaimbaga nyimbo kwa mazoea. Wakati wanasema nataka nikuone wewe Bwana, unakuta mwingine jicho ndo anapiga. We fumba macho. Unamsifu kwenye kusifu hapo, yani kuna watu tunakwenda kinyume, sijui tunaongozwa na mimi. Yesu uniguse. Yesu, macho kayatoa, uniguse. Mara ukinigusa, anajiangalia mara kivi kweli Roho Mtakatifu anashuka hivi? Hashuki. Maandiko yanasema katika Maombolezo sura ya 3 mstari wa 1 mpaka wa 3, na unasema mimi ni mtu niliyeona mateso kwa fimbo ya ghadhabu yake. Umeniongoza na kuniendesha katika giza, wala si katika nuru. Hakika juu yangu ugeuza mkono wake mara kwa mara mchana wote. Ni mtu aliyeona mateso, aliongozwa katika giza. Wakati unapofanya dhambi usifikiri kwamba unaongozwa na Mungu. Japokuwa anasema kwamba Mungu ni mwaminifu, huwanyeshea mvua waovu na sijui wema na waovu. Ngoja nikwambie, utakapojipamba mwanamke, utakapovaa miregezo, utakaponyoa kisahani, sijui kiduku, sijui kibakuli, unajua wewe, sijui kijogoo, sijui ni kinini hicho wanasema fashion. Zinanyolewa huku, zinaenda zimesimama kama mtumbu. Unaona umemaliza, hereni sikio hili linatobolewa kuanzia hapa ni mwanaume mpaka hapa, na anatoboa pua kama nguruwe. Na ulimi sijui na hapa, sijui na kwenye macho, sijui na uchafu wote wa shetani.
Ni sawa na mganga wa kienyeji, ni sawa na wachawi. Mabangili hayaishi. Anakwambia hili hapa bangili ni la jini Makata. Huyu hapa ni Makata, huyu hapa ni Kisimba, huyu hapa ni Jabari, huyu hapa ni Kimbunga, huyu hapa ni Sharifu, haya hapa, huyu hapa ni jini Kurusumu, huyu hapa ni jini sijui Nyamkera, huyu hapa ni jini nini, jini nini, hili jini nani, majini ya ajabu ajabu. Hii hapa ni jini Husna. Hii hapa kila kitu hapa nimenunua, wanitendee, yani mimi nisipate mateso. Wewe ni nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekwenda kwa mganga, mganga ameniambia nitakupa jini, nikikupa jini yani utakuwa na hela na tena utakuwa wewe utaona shida. Maskini yuko katika giza. Mimi ni mtu niliyeona mateso. Usifikiri nuru. Na ukienda huko nakwambia Mwenyezi Mungu ameniambia, Mwenyezi Mungu amenionyesha kwamba wewe ni mtu wa baraka, vaa hivi itakusaidia. Tena kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu hivi Mungu atusaidie. Yaani Mwenyezi Mungu hahitaji ni Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Ni kwa sababu ya fikira na ufahamu. Eti jini Maimuna limepanda, limesema Mwenyezi Mungu amenionyesha wewe una baraka. Giza tupu hiyo. Mganga anakudanganya ama mchawi anakudanganya, nitakupa dawa upate kuzaa, upate kuolewa, uko gizani. Wachawi Biblia inasema wapigwe moto. Simwache mwanamke mchawi aishi, wala mwanaume mchawi aishi. Sipokuwa ni kukanyaga na kuvunja na kuharibu na kusambaratisha. Unakamata upanga, wamekuwekea mateso, nuru tena haiko. Ukishaokolewa utaona mtu anapenda neno, anakuja kwa neno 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 neno, anapenda kwenda kushuhudia, yani anaona kwamba amepoteza muda mwingi kwa shetani. Alafu kwa Farao, ngoja nikwambie, kule Misri kuna marafiki hivi. Misri kule kuna matusi hivi. Kule Misri kuna anasa hivi. Kule Misri kuna matunda hivi unakula. Ndio maana wana wa Israeli wakamwendea Musa mtumishi wa Mungu, wakalia Musa, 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 wewe Musa mtumishi wa Mungu, ni bora ungelituacha tukafa, hey, kuliko kutuleta huku tukafa na ukame. Wewe mtumishi wa Mungu, ni wewe ungetuacha tukafa tukageuzwa kuwa misukule tukawa mazombi, lakini ingelikuwa sawa. Hawakumjua Mungu, lakini mtumishi wa Mungu akawatia nguvu, akasema msiogope, Bwana atawapigania nanyi mtanyamaza kimya, tauona wokovu wa Bwana. Jaribu utakalopitia umeokoka, usiogope. Shida utakayopitia usiogope. Tulia uone mbele wokovu wa Bwana. Tulia, wachawi hawawezi kukutisha wewe. Mapepo, mwambie neno ukasome dua zako za kishetani, alafu na mimi nitamke jina la Yesu. Yeye anatenga kule, wewe unaweka tu Baba, katika jina la Yesu. Imeandikwa, simjaribu Bwana Mungu wako. Akituma sijui mguu unauma, unasema kwa jina la Yesu Kristo, mimi si kilema, mimi ni mzima. Matunguri ya wachawi, uchawi wa kila namna, mateso. Wachawi wanatumia uchawi wa kinyonga, wanajibadilisha wanakuwa watoto wachanga, wanajibadilisha wanakuwa sisimizi, wanajibadilisha wanakuwa inzi, wanajibadilisha wanakuwa bundi, wanajibadilisha wanakuwa paka. Piga kila uchawi, utamke kwenye maombi, peleka mbele za Bwana, piga piga, bomoa bomoa, kanyaga, kandamiza kwa jina la Yesu. Lakini leo Baba, katika jina la Yesu Kristo, eti mtu eti ana Roho Mtakatifu anaomba sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, lakini wewe ni Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye Yesu, wewe unaweza, Yesu unaokoa, Yesu unainua, Yesu unatenda mambo makubwa. Mtu eti ana Roho Mtakatifu yuko kwenye maombi. Baba, katika jina la Yesu unaweza, mara anamkodolea mwenzake. Wewe ni mwaminifu, wewe unatenda, wewe unainua, wewe unaokoa, unasafisha, Yesu mara kasimama na zubaa. Hayo ni maombi kweli? Unaongozwa na Roho Mtakatifu, utamwangalia wewe, pita zako kwa jina la Yesu Kristo. Imeandikwa kwa, yaani unashambulia kwa jina la Yesu, unashambulia kazi za kuzimu, unashambulia mapepo, nashambulia majini, nashambulia wakala wa shetani, maajenti na silaha zao toka angani, mahali waliko, anga la mapepo, anga la majini, anga la mashetani, anga la wachawi, anga la washirikina, na kamata kwa jina la Yesu, na kamata kwa jina la Yesu, na waweka hapa, na waweka hapa, nazungushia damu ya Yesu, na wakanyaga kwa jina la Yesu, na kanyaga kwa jina la Yesu. Lakini leo tu hatuombi katika roho. Ndio maana mateso yanazidi kuwa mengi. Hapa katika Maombolezo sura ya 3 mstari ule wa kwanza, naona sema mimi ni mtu niliyeona mateso. Anasema kwa fimbo ya ghadhabu yake alimpiga, alimuongoza huko gizani Rusu. Mateso. Lakini leo omba, omba mtu wa Mungu, wakisema piga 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 kweli kweli, shindana kwa jina la Yesu, shindana. Lakini leo nakuta baba mzima yuko anaomba, Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu mwenye nguvu. Asante Bwana kwa kuwa wewe unaokoa. Amen, unaweza. Yesu asante. Naelewa. Yesu najua nilikwambia kuhusu mimi swala la kuoa, lakini Bwana hujarudi. Mwanamke naye akiingia, Baba katika jina la Yesu. Na yule mama nani namdai 1000 yangu hajanilipa. Yesu. Yesu. Hivi kanisani ni mahali pa kudaiana madeni? Hiyo 1000 unamweka kwenye maombi mtu. Wewe sema Baba, nifanye kuwa chombo nitumike. Leo watu hawaombi katika roho. Na nataka muujiza. 2023 wachawi wasikurudishe nyuma, mateso yasikurudishe nyuma, wala washirikina watu pita. Mwambie yatosha. Sasa naona ibilisi ama wapepo mmevuka mipaka, yatosha. Yaani mwambie kabisa shetani yatosha. Ni mwaka wangu. Mungu atakubariki. Mungu atakuinua. Mungu akiona moyo wako ni mzuri, unampendeza, unamfurahisha, unapenda kazi yake. Mungu si mgumu kama wanadamu. Mungu hushusha baraka sio kwa ya kawaida, maana atatuma malaika zake. Yeye anasema katika Zaburi 34, anasema nitamhimidi Bwana kila wakati, sifa zake zi kinywani mwangu. Sifa za Bwana zikae kinywani mwa Bwana. Yaani tamka jina la Yesu popote, hata kama unaona kabisa vita vimeinuka ndani ya ndugu, wanakuambia wokovu gani kama nilivyotoka nyumbani, lakini sema Baba, nitabeba kilicho changu, nitajua mahali wewe ulisema ukifukuzwa kimbilia sehemu nyingine, na mimi niko huko. Atatengeneza njia. Beba vikorokoro vyako waachie, ila jua ya kuwa Bwana anatengeneza njia. Ile toka kwenye vifungo vya kila namna, mateso uliyoyapata 2022 tunaingia 2023. Usikubali kushindwa. Zama kwenye maombi, andika mahitaji matano, andika mahitaji hata 10. Ninaongeza, andika mahitaji 10. Unataka Mungu akufanyie nini? Basi unaweza ukaingia kule kwenye kanisa kule WhatsApp, lakini kuna watu tunakuwa tunawatajia namba wanaingia kutukana. Hao ndo watu wataki katika kanisa hilo, maana sio grupu saizi, ni kanisa. Ustaarabu uwepo, heshimu mahali ambako kunahubiriwa neno la Mungu, lakini mtu anatuma manani ya ngono. Ndio maana hata kurusha namba inakuwa ngumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Basi tuishie hapo, tufunge kwa maombi. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunasema asante kwa kuwa wewe ni Mungu. Endelea kutupigania Bwana Yesu mahali hapa tunapomaliza, tumemaliza na wewe, tumeanza na wewe, tunamaliza na wewe. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti tunaomba na kuamini. Kila aliye na pumzi aseme amen.